Nyinyi watu wa Nakuru mnajua vile
Naam. Mtazamaji, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki pamoja na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa wanaendelea kupata wakati mgumu sana upande wa Mlima Kenya, wakijaribu kuwa convince watu wa Mlima Kenya waweze kumre-elect Rais William Samoei Ruto katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Watu wa Mlima Kenya wanaonekana, mtazamaji wangu, hawataki kabisa stori za Rais William Samoei Ruto mwaka wa 2027, na inaonekana kwamba ground ya Mlima Kenya, mtazamaji wangu, iko upande wa Rigathi Gachagua kwa kuweza kusema one term, kwa sababu anasema kwamba kuna mambo mengi sana waliahidiwa na Rais William Samoei Ruto wakati alikuwa anaitisha kiti cha urais, lakini kufikia sasa hajaweza kuweza kuyatimiza, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo inafanya watu wa Mlima Kenya waseme kwamba hawatamre-elect Rais William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Nataka nikuoneshe mtazamaji wangu vile Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais, pamoja na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa wamejaribu kuzunguka Mlima Kenya wakifanya empowerment, lakini mtazamaji wangu, bado watu wa Mlima Kenya wamekataa kabisa kuweza kuwaunga mkono. Kwanza sikiza vile wamezungumza, alafu tuendelee.
Nyinyi watu wa Nakuru mnajua vile wakati kuna fujo mambo huharibika. Mwaka wa 2007, 2008, nyinyi ndio mnaelewa vizuri kabisa kuliko Wakenya wengine gharama ya fujo na siasa za ukabila. Kweli si kweli? Lakini nashukuru Mungu na nawashukuru nyinyi watu wa Nakuru sababu mmekataa kusikiza siasa za uchochezi, siasa za chuki, siasa za ukabila, na mkasema mtaishi pamoja kama Wanakuru kwa njia ya amani bila kupotoshwa na mahali tulikotoka. Hivyo ndivyo mmeamua. Ona inyuĩ mwĩgũkũ mwĩtagwo andũ a kĩrĩma nĩguo mũtuĩte? Nĩguo mũtuĩte? Mũtigũcogerwo atĩ kĩrĩma, si ndio? Niliwaambia juzi tukiwa Molo, mtu asije hapa waambie ati nyinyi ni watu wa mlima. Nyinyi ni wa Kenya na mlima wenyu ni mlima Menengai, mlima Longonot na milima mingine iliyoko hapa Nakuru. Kweli si kweli? Sababu uwe jamii yangu ya Mkikuyu, ukiwa Nakuru ndio nyumbani. Ukiwa jamii yangu ya Wakalenjin, ukiwa Nakuru, Nakuru ndio nyumbani. Kweli si kweli? Uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mpokomo, hapa ndio nyumbani. Na tusikubali wale ambao hawana ajenda yoyote watuletee siasa zao za chuki. Mumewasikiza vizuri, mumesikia hawana ajenda yoyote yao wenyewe. Kazi yao ni chuki, kazi yao ni uchochezi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni matusi. Sisi tumesema hatutashindana na nyinyi kwa siasa za matusi, hatutashindana na nyinyi kwa kueneza chuki Kenya, tutawaleta Wakenya pamoja. Hatutashindana na nyinyi na mahali siasa za ukabila na uchochezi wa tulikotoka, tutaendelea kufanya siasa za umoja wa watu wetu. Mkitukana hao wakongwe ambao tumekuja kufanyia empowerment leo, mjue ni wale mnatarajia wapigie kura mnatukana. Ninawasikiza kwa makini, nasikia wakisema ati hii empowerment program tuache kufanya, ati haina maana kwa mtu yeyote. Nataka niwaulize watu wa Nakuru Town East, hii empowerment iko na maana ama haina maana? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee na empowerment?
So mtazamaji, huyo ni Majority Leader Kimani Ichungwa, na nimekuambia kwamba kazi kubwa ambayo wamepewa ni kuhakikisha kwamba wamejaribu kurudisha Mlima Kenya kwa Rais William Samoei Ruto, lakini inaonekana kwamba imekuwa ngumu sana. Nataka kwanza umsikize Kithure Kindiki alafu tuendelee.
In the next one year, you will not believe what will be happening here. Hey, hiyo ndio kazi. Ama namna gani? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru kwa sababu mumekuja kwa wingi, na nataka niseme ya kwamba mimi sitawaangusha. I will not let you down. Mimi siwezi fanya mambo ya ujinga alafu niwaangushe. Mimi najua lazima nifanye kazi ndio rais na sisi zote tupate kura 2027. Ama namna gani?
Si lazima nijikaze? So I work so hard so that I don't embarrass you. Lakini mtu asiwaletee Kiswahili hapa sijui nini nini nini. Hata sijamaliza mwaka moja. Ngojea my friend, just wait. By the time tufike June next year. Oh, watajaribu kuongea hapa, it will be very difficult. Takuwa ngumu. Takuwa ngumu. Unasema mugeni, mtu anainua mkono anakuambia hapana, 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 hapana. Yeah. Yeah. So sisi tuko hivyo. Hata nimesikia wengine wakisema ati kama wao ndio watachaguliwa wapate serikali, ati hawataki wananchi wakuwe na bima ya afya, hawataki tujenge masoko kwa sababu tunajenga masoko na pesa ya housing fund wataitoa. Hawataki masoko ya akina mama, hawataki mambo ya SHA, wanataka watu wengi wasiwe na insurance. Mimi nauliza nyinyi ni watu aina gani nyinyi? Eh? Badala ya kusema William Ruto anajenga masoko 400 Kenya, mimi nitajenga 1000. Ama aseme hapa Meru mnajengewa masoko 21, mimi nitajenga masoko 50. Hiyo ndio ingekuwa afadhali. Ati oh, hiyo pesa tutatoa, sijui tutaki hii. So mimi nataka niwahakikishie tuko na programs, na najua tuko na hata problem ya vijana wetu wengi hawana kazi, and you can see ile namba ya walimu ambao tumeandika. Hakuna serikali ingine imeandika walimu wengi kuliko hii serikali. Tulikuwa tunaandika walimu 5,000 kila mwaka, 5,000 teachers every year. But from 2022 to now, we have employed 76,000. December another 24,000, ifike 100,000. Na tulikuta wale walimu wote walikuwa wameajiriwa tangu 1963 mpaka 2021 walikuwa 300,000. Lakini sisi in 3 years tutakuwa tumeajiri walimu 100,000, almost 30% of all the teachers ever employed in the Republic of Kenya. Fire si fire. Fire si fire.
So mtazamaji, huyo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki akizungumza akiwa Mlima Kenya. Nimekuambia kwamba hawa wawili wamepewa kazi moja tu na Rais William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba wamerudisha tena Mlima Kenya. In fact, watu wengi ambao wamechaguliwa na ama watu wengi ambao wamekuwa nominated kama Kithure Kindiki, Kimani Ichungwa pamoja na kina Kabogo, kina Mutahi Kagwe, hao watu wote, Lee Kinyanjui, hao watu wote waliingizwa kwa serikali kwa nia moja tu, kujaribu kuwarudisha watu wa Mlima Kenya kwa William Samoei Ruto. Imekuwa ngumu sana, lakini hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ambayo waliweza kupata kazi ili waweze kuifanya. Wakati William Ruto alienda kumuona Uhuru Kenyatta, alimuomba hao watu waweze kufanya kazi na yeye ili ajaribu kuangalia kama watu wa Mlima Kenya watabadilisha mawazo yao na waanze kumsupport tena, lakini inaonekana kwamba imekataa kabisa kabisa kufanya kazi. Kila kitu ambacho kinafanywa kuweza kuwaleta watu wa Mlima Kenya tena ndani ya serikali ya William Ruto kinakataa. Nilikwambia kwamba walifanya mistake kubwa kumchagua Kithure Kindiki kama deputy president wakati walimuimpeach Rigathi Gachagua, kwa sababu hapo tu ndio walifanya mistake. Kama wangemweka mtu mwingine, hata kama wangemweka mtu kama Kabogo ama wangemweka tu mtu yoyote ama hata Gladys Wanga, alafu sasa hivi tungekuwa tunasema kwamba 2027 William Ruto atamchukua Kithure Kindiki kama running mate wake mwaka wa 2027, na bila shaka watu wa Mlima Kenya wangesupport Kithure Kindiki 100 kwa 100, lakini walimchukia tu Kithure Kindiki kwa sababu tu ya kuchukua kazi ya Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, kupitia mlango wa nyuma. Kwa sababu kama sasa hivi tungekuwa tunasema tuko na Kithure Kindiki kama Interior CS, na tungekuwa tunasema kwamba 2027 William Ruto atamchukua Kithure Kindiki kama running mate, mtazamaji wangu, Mlima Kenya wangemsupport Kithure Kindiki sana, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba watu wa Mlima Kenya walikuwa wanampenda sana Kithure Kindiki. In fact, hata wakati Gachagua alichaguliwa, watu wengi walisema kwamba Kindiki ndiye alikuwa tosha, Kindiki ndiye alikuwa mzuri kuliko Rigathi Gachagua. Lakini kitu kimekuja kufanya wamchukie Kindiki ni kwa sababu tu ya kuingia kwa kazi ya Gachagua na akaanza kumuongelea Gachagua vibaya. Hiyo tu ndio jambo tu ambalo limemfanya Kithure Kindiki sasa hivi sio maarufu hata kidogo upande wa Mlima Kenya. In fact, upande wa Mlima Kenya sasa hivi Kithure Kindiki hata hawezi akamletea Ruto kura milioni 1. Ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu sana kuweza kumletea Ruto kura milioni 1 iwapo Rigathi Gachagua atakuwa amesimamisha mtu Mlima Kenya ama atakuwa amesimama, kwa sababu watu wengi wako nyuma ya Rigathi Gachagua, kwa sababu hata Rigathi Gachagua alikuwa amemwambia William Samoei Ruto kwamba kama kuna kitu watu wa Mlima Kenya hawapendi sana ni usaliti, kwa sababu anasema kwamba ukisaliti watu wa Mlima Kenya wanakuchukia. Na kweli William Samoei Ruto aliposalitiwa na Uhuru Kenyatta, watu wa Mlima Kenya walimpenda sana William Samoei Ruto kwa sababu tu Uhuru Kenyatta aliweza kumsaliti, kwa sababu walikuwa wamekubaliana 10 10 ya Ruto na 10 ya Uhuru. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali, kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.